Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo. Hatuna budi tena kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Mola ambaye anazidi kutujalia uzima kila kuitwapo leo. Sasa ndugu zangu, nipo na mada ambayo nilikuwa nimeanzisha siku kadhaa zilizopita na nilikuwa nikimzungumzia, sina uoga wa kumtaja kwa sababu nishamtaja. Nilikuwa nikimzungumzia mchungaji mmoja aendaye kwa jina la Hananja. Ziko komenti nyingi sana ambazo zimekuja katika YouTube channel yangu na nimeona udhaifu mkubwa sana wa ndugu zetu kwamba nimeona udhaifu wao mkubwa kwenye kujibu hoja zao. Ni wadhaifu sana katika kujibu hoja. Wanaendesha na miemko, na miemko ndio inayoendesha katika kujibu hoja zao, kwa sababu hakuna kitu ambacho ninachokiona hapa ambacho amekijibu ambacho kina maana hata moja, hakuna. Lakini kujibu kwao kunatokana na miemko. Wengine astaghfirullah wanaenda mpaka mbali, wengine wanatukana. Naona komenti zao hapa, wengine wanatukana, lakini mimi nilizungumza ukweli, na mimi siku zote huwa naongea ukweli. Yule mwenye kupokea ukweli wangu mimi nitakao uongea aupokee. Yule ambaye ataacha kuupokea basi sawa, aache kuupokea, lakini ajue adhabu ya Mwenyezi Mungu ipo na ataenda kukumbana nayo. Sisi ni kama yani sijui niseme vipi, vifikisha taarifa tu kwamba bwana kuna ili ili na ili na ili halipo sawa, lakini tukizungumza miemko yenu inawaponza. Lakini wachungaji hawa hawa ambao mnaowatetea, mngekuwa tatizo lenu hamfuatilia. Yani ndio maana huwa nasema yani miemko nyinyi inawaponza. Wachungaji hawa hawa ambao mnawatetea ni watu namba moja ambao wanakwambia hakuna dini ya haki kama Uislamu. Wachungaji hawa hawa ambao nyinyi mnawatetea. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashangaeni sana. Unajua mimi nikiwa nazungumza sizungumzi jambo pasipokuwa na uchunguzi au kitu ambacho nimekifanya mpaka naenda kukiongelea. Na ukimwona mpaka naongelea. Kwa hiyo nimeona mapungufu yenu makubwa, mnasimama na watu ambao hamjui misimamo yao, hamwajui vizuri. Kwa hiyo na wacheka sana. Na wacheka kutokana na hichi ambacho kimetoka kutokea. Sio kwamba nawacheka huko mlipo, hapana. Nacheka kutokana na hichi ambacho kimetokea. Kwa hiyo ndugu zangu, someni. Kila siku nasema vitabu vimeshushwa hivi ni kwa ajili yetu sisi tujifunze, tusome. Qur'ani ndio kitabu kilichoshushwa. Yaani ngoja niweke vizuri. Qur'ani ndio kitabu kilichoshushwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hicho kingine mnajua wenyewe kimetokea wapi. Sisi hatukijui kabisa hicho kitabu. Hakuna kitabu ambacho kimetoka kwa Mungu kinaitwa Biblia. Hicho kitabu hamna. Hakuna kitabu kinaitwa Biblia na Isa alikuwa anakijua au mnamuita Yesu. Hakuna hicho kitabu. Kwa hiyo na uwezo na ninasema na kwa ushahidi, hicho kitabu hakijatoka kwa Mungu. Hicho kitabu nimejiandikia ninyi kwa miemko yenu. Kokote kule naweza nikasema kwa sababu ya kutokana na ushahidi. Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka, yani hakina shaka yoyote. Wewe utakaye endelea kubisha sijui nini, ni wewe. Ni wewe na mipango yako. Ni au labda niseme kitu kimoja. Samahani kama nitakuwa nakosea, lakini ngoja niongee tu. Kati ya Qur'ani na Biblia, kama unasema Qur'ani sio kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi kichukue alafu kichezee. Yaani anza kuchezea Biblia alafu uje umalizie na Qur'ani. Lakini wakati unafanya hiyo uambie kabisa ndugu zako, bwana naenda kuchezea kitabu fulani, halafu uone. Hicho ndio kitabu ambacho Mwenyezi Mungu anakilinda. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana kunijalia kuwa Muislamu. Alhamdulillah, namshukuru Mungu sana. Na nazidi kuwaombea wazazi wangu kwa sababu wao bado wapo huko, lakini naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nao watakuja katika dini ya haki. Na wale wote ambao wapo huko, Mwenyezi Mungu naombea dua nao waje katika dini ya haki, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anamwangamiza mtakaye na anayemuokoa mtakaye.
Najua kila kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amesema eti hakitaangamia, basi hakitaangamia, kwa sababu ahadi zake hazina shaka ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni mzidi kuniombea dua. Mapambano ni mengi, vitisho ni vingi, sijui maana unajua binadamu tena, sijui wao watakuwa wamejipanga vipi na nini, lakini ndugu zangu Waislamu, naombeni mzidi kuniombea dua. Mwenyezi Mungu yupo pamoja nami. Zipo changamoto baadhi nimekuwa nikipitia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wapo watu ambao wamekuwa wakisimama na mimi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, naombeni tuzidi kushikana mkono. Nyie ndo baba zangu, nyie ndo mama, nyie ndo wazazi wangu. Yaani nyie ndo wazazi wangu kifupi. Kwa hiyo naombeni tuzidi kushikana mkono. Namba yangu ya simu ni 0766 300 255. 0766 300 255. Utaona inapita hapo chini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.